Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa 'an Ibn Umar radiyallahu anhuma dibaba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, aqta'a Zubaira hudhra farasihi, alimkatia Zubairi hudhra farasi, manake masafa aliyokata ule farasi wake. Unafahamu eh? Masafa aliyokata farasi Zubair ibn al-Awwam, mtoto shangazi yake Mtume sallam. Zubair katika wale 10 waliobashiriwa pepo, na mama yake Safia binti Abdul Muttalib, shangazi yake Mtume sallam, na amesilimu huyu mama Safia. Basi Zubair na mkewe alikuwa Asma binti Sayyidina Abubakar Siddiq, mkewe Zubair ibn al-Awwam, na mtoto wao akiitwa Abdullah bin Zubair. Sasa huyu Mtume sallam alimkatia pande la ardhi. Alikuwa ya farasi, ule farasi akatoka mbio, kenda mpaka ile farasi akasimama, msha pande kubwa, katulia mwenyewe ile farasi, baada kutulia akamwambia sasa arusha, na kama utakavyosikia anasema aqta Zubair hudhura farasi, alimkatia Zubairi masafa ya farasi wake kwenda mbio, maana farasi yule kenda mbio mpaka afika pale akasita, akasimama. Hata kama unaona sasa anasema fa ajra alfarasa, akamdesha farasi Zubair ibn Awwam, akamwambia haya, akatoka naye mbio ile farasi, sawa ndio anataka kumkatia ardhi. Kama nyumba mchezani akipimwa, shika kamba nenda tu. Mpaka akasema mwenyewe mzee simama, simama hapo. Nyumba hii vipi? Basi ndio huyu katoa pande na ambia toka naye farasi huyo. Zubair ibn Awwam radhiallahu anhu akatoka naye farasi yule mbio. Mpaka yule farasi hata kama yule farasi mwenyewe akasimama na mbio zake, kenda mbio mpaka akaja akasita hivi. Thumma fa ajra alfarasa hatta kama yese na huyo Zubair Abdullah akampitisha yule farasi kwenda naye mbio mpaka farasi akasimama. Thumma kisha rama bi sauti, akatupa na ile fimbo yake alikimpigia ile farasi aende mbio, akimfanya chapuke mwendo ile farasi ile. Ule mpandaji farasi alikuwa na fimbo ile Zubair ibn Awwam, akimpigia ala kwenda mbio mpaka akasimama. Aliposimama kisha na ile fimbo akamwambia na hiyo rusha, akairusha ile fimbo, akairusha ile fimbo. Baada ya kuirusha, faqala Mtume sana akasema a'tuhu, mpeni huyu Zubair ibn Awwam haithu balagha sautu, pale ambapo imefikia ile fimbo, yani toka kule alipotoka ile farasi alipoanza mwendo mpaka aliposimama. Baada ya kusimama kile kifimbo chake akakirusha kikenda mbele, masafa yale na masafa kile kifimbo alichorusha yote ile ardhi ile akapewa Zubair ibn Awwam na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupo rawahu Abu Dauda wa fihi dha'fun, hadithi amepokea Imam Abu Daud, lakini ndani hadithi hii kuna dhaifu, kuna udhaifu atataja wale wenye subul salam hakuna hata mmoja. Wewe nayo Anasema wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na baki, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam aqta'a Zubaira hudhra farasi, alimkatia Zubairi. Na tabu hii hadithi maneno yamo kwenye vitabu vya lugha, mabwana ameshughulisha mifano hiyo, wakati kuna vitu vimeondoshwa ndani ya hadithi. Hadithi ilimpeleka imenihangaisha sana. Aqta'a Zubair hudhra, alimkatia Sayyidina Zubair ibn Awwam hudhra bidhammi al-ha'i, hudhra kwa hai ni dhamma almuhmala isiyokuwa na nukta, wa sukuni dhali na dhali ni sakna, hudhra almujama dhali yenye nukta, Farao kisha kuna rehe hudra farasihi ay irtifaa alfarasi fi aduhi, kuinuka vile farasi katika mwendo wake. Farasi anakwenda anaruka anaambia kenda sawa eh? Fa ajra alfaras, akampitisha ule Zubairi farasi wake kenda naye mbio, hata kama mpaka kusimama. Thumma rama bisauti, kisha akatupa kwa fimbo yake. Faqala Mtume sana akasema, aatuhu, mpeni huyu Zubairi, haithu balagha sautu, pale ambapo fimbo umeangukia hapo, masafa farasi watoka mbio, na pale aliposimama Zubairi na farasi wake, kisha akarusha ile fimbo mbele kule, ilipoanguka pande lile la kurusha fimbo na ili pande alolikata farasi nyuma huko, lote hapo Zubairi bin Awam. Tupo? Naam. Rawahu Abu Daud wa fi dhaf. Hadithi amepokea Imam Abu Daud na ndani yake kuna udhaifu, kwa sababu lianna fihi al-Amri, kuna huyu al-Amri al-Mukabbar, al-Amri al-Mukabbar wa huwa naye nani al-Amri al-Mukabbar? Wa huwa Abdullah bin Umar bin Hafs bin Asim bin Umar ibn al-Khattabi, kitukutuku cha Sayyidina Umar ibn al-Khattabi. Wa fi, na ndani ya huyu tunamtaja huyu Abdullah, naye Abdullah bin Umar, sio mtoto Sayyidina Umar, kijukuu cha Sayyidina Umar, cha mjukuu wa Sayyidina Umar, mjukuu wake Abdullah bin Umar bin Hafs bin Asim bin Umar bin Khattab. Huyo Hafs, huyo Asim mtoto Sayyidina Umar, tunarudi chini. Hafs ni mjukuu, huyu mjukuu huyu Abdullah ndio mjukuu wake. Na kwa mjukuu anaye mwanae anaitwa Umar, huyo Umar mwanae ndio huyo Abdullah tunamzungumza hapo. Tayeb. Alikuwa sublo tanifahamu. Basi wafi, na ndani yake maqal, kuna maqal. Hiyo ndio ilofanya kwa hadithi ikawa dhaifu. Wa akhrajahu Ahmad min hadithi Asma bint Abi Bakr. Pia ametoa hadithi ya Imam Ahmad rahimahullah. Tukana na hadithi ya Asma bint Abi Bakr. Hii inatokana na nani hii? Hii si mwenyewe si Asma. Hii mwenyewe ni huyo Abdullah bin Umar. Sawa eh? Wa fi, ndani ya hadithi anna al-iqta'a, kwamba huku kukata kipande cha ardhi, kana min amwali Bani Nadhiri. Madina ilikuwa ni katika ile shamba lile, ardhi ile ya Bani Nadhiri ya Mayahudi. Mfahamu eh? Ambao nao washatolewa ndani ya mji. Qala fi al-Bahri, mwanachuoni amesema na kitabu cha al-Bahri. Anasema nini? Walil imam, amesema mwanachuoni rahimahullah. Walil imami, kwamba ana uwezo imam. Hakuna mtu hapa nje leo. Wewe nenda nje. Hakuna mtu anasikia hapa nje. Mna gani bwana? Mfahamu eh? Wanasema walil imami, ana uwezo imamu iqta'ul mawati, kuikata ardhi za mawati zisizokuwa na wenyewe. Sawa eh? Tumezungumza hiyo. Liqta'i nabii sallallahu alaihi wasallam Zubaira, kama alivyokata Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa Zubair hudhura farasihi. Hiyo tulizungumza hudhura farasi, maana yake masafa yale ya ule farasi aliyokwenda mbio, kisha baadaye akarusha na kile kifimbo. Pia walifili Abi Bakri wa Umar radhiallahu anhuma, wote hao kwa kufanya wamefanya hivyo hivyo, nao wamekata ardhi kuwapa watu. Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar bin Khattab, imamu anayetawalia ana uwezo kufanya hivyo, ardhi iliyokuwa haina wenyewe, fahamu? Sio ardhi mwenyewe kwa katakata eka tatu tatu, eka mbili mbili ukawapa wazalendo. Ardhi haina wenyewe, imamu anatawala anaweza kufanya hivi bwana, akagawa. Sio kuichukua ardhi ya mtu. Kuichukua ardhi ya mtu itakuwa mambo mengine. Haya. Hadithi imekusha hapo. Anasema aliposema kwamba aqta'a Zubairi hudhra farasi. Hudhra manake ile qadra irtifai alfarasi fi adwihi, kiasi cha kwenda kuinuka kwake yule farasi, mbio zake sehemu aliyotoka mpaka kule alipokwenda alipofika. Akatolewa mbio mfufuko, maana kienda mbio mpaka akafika pale akasita mwenyewe. Ambe haya pande hilo sijui tena nimechukua eka ngapi. Haya, Ndio anasema utu hadha balagha haithu balagha sautu, mpeni ile sehemu ambayo imefika fimbo. Bado ile farasi kwa amekwenda mbio mpaka akasimama, kisha akaambiwa rusha kifimbo, akarusha. Ndio anasema fakana lahu, akana yeye yule Zubair ibn al-Awwam radhiallahu anhu miqdaru hudhra al-farasi, kiwango cha ule kwenda mbio ile farasi, hudhra kwenda mbio ile farasi, warami sauti, na kutupa kile kifimbo alichokuwa kimpigia yule mnyama ende mbio. Kasimama yule farasi pale, akaambiwa na wewe rusha kifimbo chako, akarusha kifimbo mbele. Masafa aliyotoka farasi mpaka akasimama, na masafa alipokirusha kile kifimbo chake kile kikotua, masafa haya yote yakichukuliwa, Mtume sana akasema apewe huyu Zubair ibn al-Awwam, ndio ardhi aliyopewa. Sawa? Na sababu ya udhaifu kama tulivyosema, fi dhaf li ajli Abdullah bin Umar al-Amri ad-dhaif al-mukabbar. Fiqh al-hadith, hadithi hii inatufahamisha nini? Anasema mashru'iyatul iqta, mashru'iyatul iqta, kwamba imamu ana uwezo kukata ardhi iliyokuwa haina mwenyewe akagawia kwa pareja zake. Napiga mfano darasa lililopita, Sultani Qabusi kule rahimahullah alikuwa kigawa yeye, kikaa akifurahi, anatafuta maploti alikuwa sehemu ardhi iko tupu, anasema hii igaiwe. Sasa inakatwa viwanja, alafu majina yanapelekwa kwa juu. Huyu apewe, huyu apewe, huyu apewe. Watu kila mmoja anapeleka, mimi nahitaji, sina hivi na hivi. Anatazama. Na humu pia anapita madhabi. Lakini mtawala akishasema vile, sasa nyingine tena atoe mpaka kwa kujuana, mpaka tena pitishwe viksi mpaka tena haya pitishwe tumbaku kidogo, basi ndo watu wanapata ardhi. Lakini yule mtawala wanafahamu kaa mpaka ndio nchi ukakuta imekaa ina nyumba kila pale, kuna vijumba vimekaa. Mwanzo ilikuwa ni mawadi tu, mabonde tu, mengine ni wanapita maji tu, utakuta sehemu nyingine mitaa na wadi inapita seli, lakini zimejengewa kwa mipango na inajulikana hizo sehemu za hatari, zimewekwa alama zake. Sehemu ambazo kwa watu waliofika mwanzo mwanzo sote kwa mapori tu, jangwa tu hili. Sasa imekuwa ardhi nyumba maamura, ardhi mamoli na barabara zimepita nzuri, taa, maji yapo, kila haja zao watu wanazipata, maduka, shughuli chungu mzima. Basi ziko sehemu hapo Unguja hamna, kwani sehemu ziko tu zipo. Zipo, akitaka kutoa mheshimiwa atatoa toa pato. Akiona hakuna haja kwa hapa atazuia, yeye anasema hakuna haja kwa hapa, tutafungua miradi sisi hapa. Basi anayo nafasi hiyo hiyo tutakufanya hiyo basi. Alafu jawazu kaunihi ghaira muhaddadi sa'ati iqta bi sharti au an yaula litahdid, kwamba inajuzu mwanzo wa kutoa yule kaambwa toka tu na farasi wake, hakujulikana nini kinataka kufanyika, katoka na farasi wake mpaka akafika pale, ambaye haya kasimama farasi, ambaye rusha kifimbo, akarusha, akaambia hii pande lote sasa mpeni wewe. Hii mwanzo ilikuwa haijajulikana mwanzo, tusikilize vizuri eh. Hii mwanzo haijajulikana nini kafanya mtu mwanzo, mwambie tutoka na farasi wako wewe mbio mpaka akasimama farasi, kisha ambaye arusha kifimbo, akarusha kifimbo, kimetoka, akasema ili pande sasa huko alipotoka farasi huko mpaka mwisho huko kule ndio kumetoa hadi kule, hii yote ina ardhi yake. Kampendelea mtoto shangazi yake, kampa pande kubwa kampendelea kweli kweli Mtume sallam, mtoto shangazi yake kampa kipande la mleli la ardhi, kawapa watu hawana uhusiano nao kabisa. Mtume sallam kawapa ngamia 100, kuna wengine kawapa sijui watu wanasema Muhammad anatoa huko kweli kweli, mtu ajali hata ufakiri katoa kweli kweli Mtume. Basi sio kwa sababu kampa mtoto shangazi yake, kawapa watu wengine hata hana uhusiano nao, kawapa mpaka watu wanasema Muhammad yuko anatoa kama mtu ambaye asijali ufakiri. Haya ndio anasema jawazu kaunu ghairu muhaddad sa'at al-iqta, inajuzu katika kule kuikata pande la ardhi kuwa pale wakati kukata haijajulikana kwamba hii unatoa nini, mwanzo wake hujajulikana. Bishati lakini an yaula litahdid, mwisho ipelekee kupatikana mpaka, na mpaka ulifika kule kasita farasi, kisha arusha kifimbo, ilipofika kifimbo pale ndio mwisho.
Kwa hivyo imejulikana kutoka huku ndio mwanzo na kule ndio mwisho, ili pande hili lote la huyu bwana. Basi tumefahamiana, lakini hadithi imekwisha hapo. Wa an rajuli min sahaba, hadithi inatokana na rajul, mtu huyo katika masahaba radhiyallahu anhu, qala, amesema ghazawtu ma an-nabii sallallahu alaihi wasallam, nimepigana vita pamoja na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam. Fasami'tuhu yaqulu, basi nikamsikia yeye anasema, annasu shurakau fi thalathatin, watu ni washirika katika vitu vitatu, wanaoshirika, watu wanaoshirika katika vitu vitatu. Fil kalai, katika chakula, malisho ya wanyama, alkala, malisho ya chakula cha wanyama, walmai, na maji, wanari, na moto. Moto huu wa duniani, mtu ana haja na moto, tutasikiliza, sio akhera, naudhu billahi min dhalik, asitutie na ushirika wa moto. Mafahamu eh? Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa rijalu thiqatun. Hadithi amepokea al-Imam Ahmad na al-Imam Abu Daud rahimahumullah, wa rijalu thiqat, wapokezi wale rijal mpaka kufika juu kwa Mtume sallam, wote ni thiqat, wote ni waaminifu kukubalika. Wa rajuli, hadithi inatokana na mtu min as-sahaba, katika masahaba radhiyallahu anhu, qala, amesema ghazawtu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nimepigana vita pamoja na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam. Fasamituhu yaqul, basi nikamsikia yeye anasema, annasu, watu, shurakau, ni washirika, fi thalathati, katika mambo matatu. Alkala, alkala mahmuzun, maana yake ina hamza, alkalau na wa maksuru, kasema alkala maksuru bila madi, maana yake alkala sawa, madi itakuwa alkalau sawa. Walmau, walmai fil alkalai, katika malisho, walmai na maji, wanari na moto. Rawu Ahmad wa Abu Daud wa rijalu thiqat wa isnadu sahih. Wa fil babi riwayatun kathira, katika mlango kuna riwaya nyingi. La takhlu min maqali, haziepukani na maqali maneno, walakin alkullu, zote hizo yanhadhu anil hujjia, zinasimama kila moja na hoja yake. Wadullu, na inajulisha lilmai bikhususihi, kwamba ile kwamba yana maji khususi zake. Sasa kuna hadithi zinahusisha kuhusu habari ya maji. Ahadithu ziko hadithi hizo fi Muslim wa ghairi, alipokea Imam Muslim wengineo rahimahumullah. Walkala, nini alkala? Annabatu, mimea, ratban, ilikuwa iko maji maji, kana ikiwa, au yabisan, au ikiwa mikavu. Sawa, malisho ya wanyama kala. Wa mal hashish, ama hashish nini hashish? Wal hashim fa mukhtasu bil yabis, hii inakuwa ni kavu tu. Kitu hashish maana majani makavu. Ha? Na wengine hashish, bangi ndio hashish. Watu hata majina sasa mtu anaweza akatatizika akaona bangi mbona inatajwa hashish, majani makavu. Sawa? Sasa kababishwa tena, alafu hiyo bangi tena inapewa majina huko nje na majina mengi kama inapopewa unga majina haya. Wa mal khala maksur, alkhala maksur ghairu mahmuz fayaktasu birutab biratbi, hii inahusika kwa majani yaliyokuwa mabichi tu. Wa mithlu al-ashb. Wal hadith, na hadithi dalilu, ni dalili ala adam ikhtisasi ahadi minan nasi, ni kukosekana kujihusisha yoyote katika watu bi ahadi thalatha, wamoja katika mambo matatu. Akamba akiwa na maji akawa anasema majani yangu, watu akiyataka maji asiwape. Tuko kama mtu ana kisima, ana chemchemi kwake, au kuna mto kwake apita shamba lake lote, mtu unatoka alafu mpaka unakwenda zake baharini, mtu mapito yake mwisho ni baharini, au anaziwa shambani kwake kubwa, ziwa lilikuwa limetoa pale pale, si ndio? Asema hili langu hili. Hadithi inakataa hivi, asifanye hivyo mtu. Wa huwa ijma'un fil kalai fil ardhi mubaha, anasema hii ni ijma'i katika kala, chakula katika ardhi, kwa ardhi mubaha. Waljibali, na kwa makala majani yako katika majabali alati ambayo lam yaharuzwa ahad, mtu yote majabali kama yale Hajayazungukia kuyakusanya kama ni sehemu yake anahuisha labda. Sawa eh? Sio kila majabali yote kwamba ndio mtu ajifanyie mambo huru. Kuna sehemu nyingine watu wamezingira, wamefanya wana kwamba wanaamirisha, wanajenga nyumba nyingine, na nyumba ukienda Yemen ziko kwenye majabali imejipanga. Jabali nyumba zimepangwa, zimejengwa mle nyumba huwezi kuamini wewe. Nyumba ndani na vyumba na inatengenezwa nyumba nzuri sana. Nyingine yale yale majabali yamechongwa mle, imetengenezwa nyumba. Kama ambao kama Thamudi hao. Wa Thamud alladhina jabu sakhara bilwadi. Ndio hao. Basi pia
Wanapata vipi hewa?
Wanapata hewa wala sio wanatengeneza madirisha bwana. Wanatengeneza madirisha bwana fanya. Jabali la chongwa lile wewe mwenyewe ukiona utastarehe, utasema watu wa maajabu. Ukitembea ni dawa sana. Utaona mengi. Hata kama una maudhiko yanatoka sababu kutembea. Hata ukitoka nje ya mji hivi, kutembea kidogo unabadilisha mazingira ya nafsi. Haya. Kwa hivyo waljibali allati lam yahruzu ahad fa innahu la yamna'u min akhdhi kaluha ahadun, hazuili mtu yote kuchukua malisho yake akiyakuta mle kuta majani yale ambayo atakuwa nyama, hawezi kuzuiliwa maada mtu hakuna aliyezingira, ila ma hamahu al-imam, ile ile sehemu ambayo imamu kiongozi ndani ya nchi akasema hii sehemu nimezuia hii, yeye mwenyewe anataka kuitumia kwa maslaha ya umma ya watu wake, anataka kufanya kama anavyofanya kiongozi, maimamu nyuma Mtume sallam, sawa eh? Anaweza kufanya hivyo sehemu iliyokuwa iko huru, sio kwenye shamba lako bwana eh? Kama sana kama ilivyotangulia. Ama nabitu fil ardhi, ama mmea ulioota katika ardhi, almamluka mmemilikiwa, walmutahajjara fa fi khilaf. Sehemu nafikiri labda kwenye mawe kuna khilafu baina ulamai, fa inda alhadawiyya wa ghairihim, kwa hao anadhalika mubahu mubaha aidan vile vile, wa umum alhadithi dalilu lahum, na kuenea kwa hadithi kwamba nao ni dalili yao. Hadithi inasema watu wanashirikiana katika vitu vitatu, katika chakula na maji na moto. Kwa hivyo sawa, imo ndani ya miliki yake mtu, haiko ndani ya miliki ya mtu. Sawa eh? Mtu yakimzidia hiyo haja yake anaambiwa toa tu. Sawa eh? Lakini hapo kuna khilafu. Sasa humu nitawacha hii Subulu Salam, sababu humu kidogo kitabu hichi kitatupa mukhtasari kwa kuchunga wakati. Anasema majiu hadha, anasema almaana alijmali, maana ya kijumla. Majiu hadha alhadith huna, kuja kwa hadithi hii hapa, hii hadithi tunasoma hii, fi akhiri babi ihya almawati, mwishoni mwa mlango wa ihya almawati, kuhuisha makamanda yaliyokuwa amekufa, waliqta, na kukata vipande vya ardhi kupewa watu. Huwa min kabiri fiqh almusannif, ni kutokana na ukubwa wa fiqh wa huyu alimamu walhafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Huyu ni faqihi, sio kwamba labda ni muhadith wal hafidh, ni faqihi pia na fiqh anayo. Ndio maana hadithi hii kile mwisho imekusanya habari zote. Mfahamu? Anasema wadhalika annahu baada ma awrada iddata ahadith fi ihya al-mawati wa tamalluki, baada ya kuleta hadithi nyingi katika kuhuisha makawanda na namna kumiliki sehemu kama hiyo, thumma liqta, kisha kukata makawanda, aurada hadha alhadith, ameleta hadithi hii ala alman'i, juu ya kuzuia min dhalika, kwa yote hayo, fi hadha al-ashya'i thalatha, juu ya vitu vitatu. Mtu afanye atakofanya katika kuhuisha makawanda nini, lakini kuna kitu hawezi kuzuia, ndivyo vilivyotajwa na Mtume sallam, maji, malisho na moto. Anavyo hivi yeye vimemtoshea. Kwanza ataambiwa yeye atizamie haja yake, vimemtoshea, akija mwenziwe ampe. Sawa eh? Naam. Nasema aurada hadha alhadith, kaleta hadithi liyadulla, ili ipate kujulisha ala alman'i, juu ya kuzuia min dhalika hayo, fi hadhihi alashya'i thalatha, katika vitu vitatu, allati ambavyo tamassu hajatu jamii nas, inagusa haja za watu wote, kila mmoja anahitaji vitu vile vitatu hivi, malisho, maji na moto. Watu wote wanahitaji wakati huo, kila mmoja ana vichunga vyake eh? Tayib, wala yumkinu li ahadi alistighnaa an ayiha, Haimkiniki yoyote kujitosheleza hivi vitu hivi. Asa mimi sina haja malisho, mimi sina haja na maji, au mimi sina haja na moto. Haiwezekani. Vitu vyote vitatu watu wanavihitaji. Wa hiya alkalau, nayo ni malisho chakula, walma na maji, wanaru na moto. Fa inna jamia nasi shurakau fiha, watu wote ni washirika juu ya vitu hivi. La yajuzu li ahadin an yakhtassa biha li nafsihi, haijuzu kwa yoyote kujihusisha yeye mwenyewe tu binafsi, hataki mwenzake apate, haijuzu. Sawa? Naam. Fiqhul hadith. Hadithi hii inasema adamu jawazi ikhtisasi ahadi minan nasi bilkalai, kukosekana kujuzu kujihusisha yoyote katika watu na chakula cha malisho haya. Wasema ni yangu mimi tu, asikani mtu mwingine kuingia hapa katika ardhi. Wa huwa ijma'un fil ardhi mubaha, na hii ndio ijmaa katika ardhi iliyokuwa mubaha, kwenye malisho ya kuwa huru, kila mtu anaweza kuingia. Hawezi kuingia mtu akasema hapana, angii mtu bwana, mimi ndio nimegundua mwanzo hapa. Nimegundua mwanzo sijui kitu gani. Haiwezekani bwana. Sawa? Maja makawanda huru hayajamhusu mtu, kila mtu basi apeleke wanyama wake kula pale. Tayib. Wa huwa ijma'u fil ardhi mubaha waljibali, na majabali alati ambayo lam yahruzu ahad, hakuna yote yale yakusanya akasema haya yangu ninakuwisha, nafanya hichi nafanya, akaonyesha mipaka yake. Maadamu hajafanya hivyo pia yatakuwa huru sehemu hizo. Wa man nabitu fil ardhi almamluka, ama mmea malisho haya ambayo umemea katika ardhi iliyomilikiwa na mtu. Famahalu khilafi baina alulama, hapo kuna khilafu baina wanazuoni. Kuna wanasema tumesoma kule Alhadawia na wengine wanasema nini, inajuzu pia mtu aende pale aseme alishe wanyama wake yule, baada ya kuwa mwenye kumiliki kishalisha wake, sasa na wengine wape nafasi nao wale, japo kama kamilikia ile ardhi. Tayib. Adamu jawazi ikhtisasi ahadi minan nasi bin nari yamtalikuha. Pia hadithi inatufahamisha kwamba kukosekana kujuzu kujihusisha mtu yoyote katika watu na moto yamtalikwa, kwamba miliki moto. Pia moto mtu hataki kugawa. Zamani moto ukiwashwa kwa mawe, fahamu kwa tabu. Sasa hivi wapi? Sasa hivi mambo yameendelea, kuna vibiriti, kuna gesi, vibiriti vya gesi, kuna vibiriti vya baruti hivi, yote mambo maajabu maajabu haya. Wakija wakafufuliwa Mtume na masahaba tuna maajabu kweli kweli. Unasikia kata kaba stola moto, anawasha kuni yake. Tena kuni inawaka mara moja. Makaa mara moja inawaka. Oh, mpaka agongeshe mawe taa zitoke cheche, kazi kweli kweli ilikuwa. Lakini kila mtu na kazi yake. Wakad ikhtalafu ulama bil muradi min an-nar, wanazuoni wamekhtalifiana sasa katika makusudi ya moto. Faqila, pamesema urida bidhalika al-hutab alladhi yahtatibuhu an-nasu. Wengine wanasema moto uliokusudiwa hapa ni zile kuni ambazo watu alafu wanaenda kupikia. Mtu akiwa nazo hawezi kujihusisha sema hizi kuni zote ni zangu, ashapata zake za kumtosha agaie na watu wachukua kuni. Lakini mtu ana mashamba na mwitu pori nyingi tu, watu wanaweza kukata kuni mle, sawa eh? Wakila, wengine wanasema kusudiwa huu moto hapa, urida bidhalika, imekusudiwa alistisbahu minha walistidhaa. Una moto, mtu kaja anasema ni atakuwasha utambi wake kwenye moto wako, ndio hiyo, simnyime mtu hivyo. Walistidhaa, na kutaka mwangaza. Wakila urida bidhalika alhijaratu allati tura minha an-naru, wengine wanasema moto ndio ule ambao fanywa kuwashiwa mate nini, mawe yale ambayo huwashiwa moto, idha kana fi mawati, kwa sehemu za makawanda. Wakila urida bidhalika an-naru hakika, wengine sasa ni moto hasa wenyewe, mtu ana haja na moto. Kama sisi hapa siku Alhamisi uchukue chetezo ukapeleka kwa mshikaki kule ukatilia makaa. Wengine wanakuja juu wanasema hakuna moto leo. Mshikaki anasema hatuna moto, si makaa sio shakuwa ghali siku analalamika kumbe hakuna moto leo. Madam kanunua huwezi kumlaumu bwana. Hapo wengine kwa mazito kidogo. Biashara na achukua chetezo tele huyu bwana. Shetani anamchezea. Tena ukipata anapeleka kwenye maulidi. Haya maulidi si hafai. Msimpe chochote akija kuchukua chetezo moto. Haya, waqila urida bidhalika an-naru hakika sa moto. Wa hadha adalu aqwal, na hii ndio kama kauli iliyokuwa imekaa kiadilifu ya kisasa hii. Ni moto wenyewe bwana ndio alokusudia Mtume sallam.
Sio hizi kauli zilizotangulia, sawa eh? Alafu asema adamu jawazi ikhtisasi ahadi minan nasi bil ma, na pia kukosekana kujuzu kwamba mtu yote akajihusisha na maji peke yake, hataki kuwasaidia wenziwe. Maji akikuzidia wapi na wenzio? Naam. Wakad taqaddama alkalamu fi dhalika, maneno yametangulia katika hayo, wa annahu yahrumu manu almiyahi almujtami'ati min alamtari fi ardhi mubahatin, haramu kuzuia maji yaliyojikusanya kutokana na mvua katika ardhi iliyokuwa mubaha. Ardhi mubaha sio mtu yote, kila mmoja anakwenda pale, kafika mtu pale asema maji hayo hapana kutumia bwana, anazuia baadhi ya watu wasije kutumia. Yeye si yake, ardhi mubaha, kila mtu yamejikusanya ile maji, mvua tu imenyesha, lakini anasema hapana bwana, hii bwana, hapana bwana, hapa ni sehemu yetu, wala sio yake. Kuna watu wanafanya hapo, sio? Anayefanya hivyo anafanya haramu. Wa annahu laysa ahadun ahqqu biha, kwamba hakuna yote mwenye haki zaidi pale, min ahadin, kutokana na mwingine, ila liqurbi ardhihi minha, ila iko ardhi yake karibu na sehemu ile, hiyo ndo ana haki zaidi, achukue kiasi haja yake, kisha asiwazuilie watu kilichozidi. Sawa eh? Walau kana fi ardhi mamluka fakadhalika, na katika ardhi mamluka pia hivyo hivyo. Illa anna sahiba al-ardhi ahqqu bihi bisaqihi wa yasqa mashiyati, isipokuwa mwenye ile ardhi ana haki yeye, sahibu al-ardhi, mwenye ardhi eh? Maji yamekuja lakini kwa ajili ya mvua tu, sio kwamba kachimba kisima, tufahamiane eh? Kukusanya kwa ajili ya mvua tu. Ardhi yako mwenyewe kubwa umemiliki wewe, una haki kwanza utumie kuwapa na wanyama wako, kisha tena watumie watu wengine. Kutosha wanyama wako, usizuie watu, kwa sababu ile maji yamekuja mkaleta Mungu kwa ajili ya mvua. Sasa wewe vipi unazuia? Thumma yatakunu li ghairi, kisha itakuwa kwa watu wengine. La yahiqu lahu manuha, la yahiqu lahu manuha, si haki yeye kuzuia ile maji asiwape wanyama au mtu akiwa na haja nayo. Faida tunasema hii ni faida. Hal yajuzu bai'u al-aini wal bi'ri nafsihima, hivi inajuzu kuuza chemchemu au kisima ndani ya shamba lako na chemchemu au kisima umechimba, inajuzu kukiuza? Swala hilo limerushwa uwanjani hapo. Almashhuru aljawaz, unafahamu? Almashhur jawaz, sio mashhur kasema inajuzu. Almashhur, kaul mashhur, inajuzu kuuza kisima chako ndani ya ardhi au chemchemu, alaini inaitwa chemchemu, sawa. Wengine wanasema chimbe, wengine wanaita Walamu kule wanasema ito. Wengine chemchemu kama jicho vile natoa machozi ukitizama. Kuna wengine vijana siku hizi hata hawajui ni chemchemu. Sisi tumeziona sababu elezo pale chemchemu kule kwa adimu chini, atu adimu Hemedi yule kishuka chini bondeni chini kule kuna chemchemu kule. Kienda sasa tukifua nguo tukikoga katika shamba chemchemu ipo, na visima vilikuwa kwa viwili, kisima kimoja kirefu kimoja kipana, yote havipo, shakwisha tena, kila kitu kina mwisho. Haya, lianna nahya waridun an bai fadli almai, kwa sababu iliyokatazwa ni kwamba iliyokuja katika kuuza maji yaliyomzidia mtu haja yake. Hii imekatazwa. Wewe una maji yako imezidi haja yako, ukawa sasa unauza, haifai kuuza. Haya, akasema kad thabata, imekuja shirau Uthman libiri Ruma biktirahi min an-nabii sallam thumma sabala Uthman almuslimin. Imethibiti Sayyidina Uthman kanunua kisima cha Ruma Nasema tazama ile neno biktirahi, sijui ni iktaraha, yaktarihu iktirahan, nini maana yake? Min an-nabii sallam thumma sabala Uthman, yani mradi kakinunua hicho kisima kinaitwa Biru Roma, Biru Rauma, kakinunua Sayyidina Uthman kisha akakiweka fi sabilillah, Waislamu watumie maji ya kisima hicho. Kafanya khairi kubwa Sayyidina Uthman. Hizi zote hizi hata sijui shamba hizi zimekwenda wapi, na visima hivi vilikuwa kwa Madina. Haya mashamba yaliyogaiwa hayo Zubair ibn Awam, shamba la Bwana Anas lilikuwa linazaa mitende mwaka mara mbili, Sijui imekwenda wapi. Kuna wengine masahaba wameweka wakfu kama kina Sayyidina huyo sijui Abdurrahman bin Auf, walikuwa na maardhi wengine wameweka wakfu bwana. Sijui zimekwenda wapi, ndio zimemalizika au vipi? Umepita mageuzi huko.